Tukisonga mbele, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba ameifahamisha kamati ya bunge kuwa hakuna makosa kampuni ya Worldcoin ilifanya kwa kutumia teknolojia ya kisasa kuchukua data za Wakenya kupitia mboni za macho. Chiloba ameshikilia kuwa Worldcoin ilifaa tu kuwa wazi katika operesheni zake na pia kuwahusisha wadau wote wanaosimamia sekta hiyo ili kuendesha shughuli zake nchini. Hata hivyo, kutokuwepo kwa sheria madhubuti za kukabiliana na changamoto zinazoibuka kutokana na operesheni kama za Worldcoin kulibainika kutokuwepo nchini.
Is wrong, but it must be one that allows people to give informed consent. And informed consent means they explain to you the do's and don'ts, they explain to you the benefits and the risks, so that when you're giving the iris, you are giving it willingly. For us, we think induced consent. It was not free consent. And you can see people saying, kupeana macho tu. In terms of who dropped the ball, to me, I will not look at it that way, because the issues you are handling are also novel. If you look at our legal framework, it's not necessarily adequate to address all these things.